Nikwambie kitu jombani, kuambie kitu, kitu fact kusaidia jombasi. Mnajua sichekeshi wala sifurahishi jombasi, najua mimi nakwanga mtu wa fact. Ah, jomba, kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna, kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna. Na tulisema kitu yote yenye is not going good lazima tutasema, kitu yote yenye tunaona is not correct tutasema, kitu yote yenye inastahili injustice tutasema, na tutapiga kelele ili haki ipatikane. Jana tumeona IPOA ameangusha video footage ya Central Police Station yenye mkoa imefichwa ama inasemekana ilifanywa venye ilifanya, lakini IPOA aliamua kuiachilia. We have seen it na tumeona. Na mimi nataka kuita vitengo zote za polisi, most especially DCI. Tumeona watu wanaume wawili wakiingia wakiweka kichwa chini na wamevaa topa. Hao ndo washukiwa wakubwa sana, tumewaona na see them. The worst thing, kitu yenye imefanya mpaka mimi nikakasirika, wanajua kwa police station, wanaingia police station, wanaweka kichwa chini na wamevaa topa. That means if hata wao walikuwa wanajua kuna cameras na kitu ilikuwa wanaenda kufanya ni mbaya, kamera itakuja kufichua. So mimi nataka kuomba tu serikali yetu ya Kenya, nataka kuomba tu polisi wetu, nataka kuomba DCI. Hiyo video imetembea na si vizuri, ni kijana watu waliuawa, of which hata wewe kama mzazi hauwezi furahia. Footage zinatoka kabisa zinaonyesha watu fulani, so we don't know those two people kama walikuwa police ama walikuwa raia, but tuliona walikiingizwa na mwenye aliwafungulia mlango kuingia kwa hiyo police hiyo room yenye Albert alikuwa ni polisi. So that means kuna kitu yenye inaendelea of which inaweza kuwa government inajua ama government haijui. But Murkomen, I hope hata hiyo video imekufikia. Tunakuomba kama Wakenya, juu ulipewa jukumu, uliomba kazi ukapewa kazi, so ni wakati wako kutimiza kazi. Tunaomba kama and this is hii ndio inatakana ikuwe first and last. Watu kuuawa kiholela holela, hakuna mtu ako above the law kuua mtu. There is no one who is above the law. Kuchukua jukumu na kuchukua hatua kuua mtu, hiyo hakuna mtu anaruhusiwa, hakuna kabisa. Na the good thing, tunashukuru Mungu, CCTV footage zimetoka na tumeona wenye wamefanya hizo vitu, na tuna okay, hatuwezi kuwa tunawajua, but in reality wanajulikana. Okay, wanajulikana kwa wenye waliamua kufanya kitu na waliamua wakaingia mpaka police station, Central Police Station. So inamaanisha ni watu wakifuatiliziwa vizuri, ikifuatiliziwa vizuri ni watu watapatikana na watachukuliwa hatua. Na mimi naomba kama in case wakipatikana, before wachukuliwe hatua, kila mtu ajielezee, aseme ni kitu gani ilifika point mpaka amua kufanya hivyo, ama ni nani aliwatuma? Cause after all niko sure watu wako innocent, ni watu walifanya, ni mtu tu tajiri fulani, mtu na pesa zake aliamua kuchukua uamuzi kutuma watu waende wafanye kitu kama hicho. So tunaomba kama raia, tunaomba kama Wakenya, Wakenya watilifu na Wakenya wenye wapendi fujo, na tusiwe kitu kihappen kama hiyo mpaka watu waingie maandamano wakufe tena ndo hata uchunguzi ifanyike. Hapana, it's not about, si lazima Wakenya waingie kwa maandamano watu tutafute injustice. Ni kitu imeonekana, video zimetoka, footage zimetoka, na wenye wamefanya kitu tu watu wameonekana, although ni sura walikuwa wameficha, but na I'm 100% sure ikifanywa DCI ikifanya vitu zao vizuri, IPOA akifanya vitu zao vizuri, na watu wengi, vitengo zote za serikali za usalama zikifanya vitu zao vizuri, ni watu watapatikana. So tunaomba, and this is the time, William Samoei Ruto, this is the time to show Kenyans that una work. Because I'm 100% sure hata wewe hujui kitu gani ilifanya mpaka Albert akauawa, haujui ni watu gani walimuua, but I'm 100% sure ukishika vizuri, ukiweka mkono vizuri, ukazania hiyo kitu watu wapate haki, mzazi apate haki, tutapata kama Wakenya na tutajua. And this is the right time kutuonyesha kwamba una work. Kuwork, okay, kutengeza barabara well and good, kutengeza viwanja well and good, development well and good. Pia hizi watu kuuawa pia ni kitu moja yenye pia unaweza tuprovia kwamba government yako ina work. So tunakuomba Bwana Rais, personal myself, mi nakuomba, mi imeniuma sana, mi sipendi watu kuuawa na sipendi watu kuuliwa. Mimi sipendi, mi napenda watu waishi in peace, watu wafurahi, watu waishi kama kitu kimoja. We stay as brothers and sisters. We stay as brothers and sisters. Yani tuishi tu kama mandugu, kama yani tuishi kwa umoja. Mambo ya kifo, kuuana, sijui nini, mimi personal sifurahi. So naomba Bwana Rais, naomba Murkomen, naomba Douglas, naomba watu wote wenye hata sijawataja lakini wako katika kitengo cha serikali na kitengo cha usalama, do your best na tupate jibu. We are outside. Chi, mimi nilisema kuambiana kupo, kusikizana hakuna. Wakati wa maua tutapeana maua, na wakati wa kusema ukweli tutasema ukweli.